Tunahitaji
Nikija Dar es Salaam je, siwaone. Lakini siku moja nitafanya kamati yangu kubwa. Ikuwa pigeni bakora yote. Unasikia? Nitakuja mimi nitakwambia mzee Mkutiko. Wai waite hawa na pige bakora. Pige bakora. Haya.
Naitwa Priva Shari. Karibu sana nyumbani. Asante sana.
Asante. Jambo. Fanyeni basi. Haya. Home is at home. Home
Asante. Naam, asanteni. Asante.
Hapa mimi ndio hasa hao wote unaona wote hao hapa wote unawaona, na ndio maana amesema mwishoni kwa sababu watoto akaniambia rudi huko huko kijijini, njoo hapa.
Lakini kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, ametujalia afya njema.
Na tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua tawi letu. Lakini baadaye inshallah majira ya saa 2 usiku, aje katikati. Sasa akija katikati mtunze. Sio unataka tuputupu. Baadaye saa 2:30 usiku pale uwanja wa Amaan, New Amaan Complex. Watu wote wanaamini pale kuna mechi leo. Lakini sisi Yanga tunaamini pale leo kuna mauaji. Mechi tulishaicheza kwao Ethiopia, tukashinda moja. Leo hapa ni mauaji. Asante. Tumeshazungumza na wachezaji. Leo sio mechi ya sisi kupata mashaka mashaka majukwani. Tunataka kipindi cha kwanza ikiwezekana tuwe tunahesabu 7 kuendelea kipindi cha kwanza. Na kwa sababu bibi yetu ametuambia na ametuhakikishia leo kutakuwa na TV hapa ambayo itafungwa hapa na mechi hii itaangaliwa hapa hapa kwenye tawi letu. Huu ujumbe na uchukua na mpelekea pia Pacome. Kwamba kuna tawi tumezindua na wanaangalia mechi live, wanataka magoli. Kwa hiyo wakati wa kuzungumza mwenyekiti wa tawi ukija, tutakuomba utuambie tu wewe unataka goli ngapi tuzifikishe huo ujumbe kule. Kama ni 5, 6, 7, wewe usiwe na wasiwasi, sema timu unayo. Wewe agiza tu, bado tunaangalia mechi, tunataka goli 10 leo. Inshallah tunapata pale. Mkurugenzi, nisikumalizie muda wako, naomba uzungumze machache ambayo umejaliwa kuzungumza, karibishe mkuu wa wilaya tuweze kuendelea. Asanteni sana.
Kwa hiyo leo furaha hii inavyoendelezwa imekuja kuruhusu mpaka kitu kinaitwa mfumo wa mabadiliko. Mfumo huo wa mabadiliko ukatupelekea kuwepo na sisi wakurugenzi wa wanachama, alafu mfumo huo ukawa ni namba 2 kwa ubora Afrika ukitoa timu inaitwa National Al Ahly. Yaani Yanga na National Al Ahly ndio timu zenye mfumo bora wa wanachama. Ndio maana mmeona sasa tuna uwezo wa kutambuana kwa kadi za kidijitali na tuna uwezo wa kufungua matawi, na ndio klabu 2 Afrika ambazo wanachama wake wanakuwa ni sehemu ya budget, kutekelezaji wa budget za kila mwezi na kwa mwaka mzima. Mkutano mkuu uliopita mwezi wa 6 pale Dar es Salaam, kwenye bajeti ya msimu huu tuliouanza huu, kuna sehemu ya ada za wanachama. Hile ndo sehemu inayotufanya tuendelee kuwafikia wanachama, na sehemu hile inaambatana na bajeti ya kila mwezi ya gharama za uendeshaji wa klabu, mishahara na kila kitu. Kwa hiyo mfumo wa mabadiliko umeruhusu vitu hivi viweze kwenda pamoja, ndio vinavyoweza kuvutia mpaka wawekezaji na wafanyabiashara wengine na washirika wengine wa kibiashara kama baadhi ya mabenki ambayo pia tunashirikiana nayo kwenye mfumo huu. Mfumo wa kusajili wanachama tunao wa aina 4. Tuna mabenki ya NMB, CRDB na NBC pamoja na Kilinet, ambayo kampuni ya Kilinet inatumia mitandao ya simu na mabenki tukayaleta ili kusudi kwamba kesho mimi mkurugenzi wa wanachama nisipokuwepo hapa Bumbwini, mjumbe wa kamati ya utendaji asipokuwepo, mratibu asipokuwepo, rais wa klabu yetu Mhandisi Hersi Said, makamu wake na kamati nzima ya utendaji, yani wakiwa tuko Dar es Salaam au maeneo mengine kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, basi unapoingia kwenye benki hile uhisi kama umeingia kwenye tawi la Yanga, utapata huduma zote za Yanga, na ndiyo makubaliano yetu yamesimama hapa. Kupitia hiyo tukaweza kurasimisha wanachama wetu kwa muda wa miaka miwili zaidi ya wanachama 100,000 ambao wote leo hii tunao kwenye mfumo hapa. Mimi sasa hivi hapa nikifungua simu yangu hapa na uwezo wa kumuona mwana Yanga ambaye sasa hivi yuko Uingereza. Naingiza jina lake nitamuona hapa, na kama anadaiwa au adaiwi nitajua na tutamtafuta. Hii ndio mifumo ambayo waanzilishi wake wameiruhusu na waliisimamia, na mpaka sisi leo tunaenjoy matunda haya. Yanga oye! Sasa mimi nisiwe msemaji sana, nilitaka tu kuwapitisha kidogo. Maana yangu ni kwamba wanachama wa tawi hili la Bumbwini ambao tutalizindua leo, mtambue kuwa wajibu wenu wa ulipaji wa ada zenu kwa wakati ndio chanzo au kiini au kitovu chanya cha furaha ya wanayanga, cha kusapoti uongozi wenu, sawa, pamoja na kamati tendaji ambayo mlichagua na kuiweka madarakani.
Leo tuna shughuli kubwa. Nikisimama hapa kwa niaba ya Rais Engineer Hersi Said, ambaye kwanza anawaomba radhi, alipaswa kuwepo hapa, lakini mnajua kutokana na majukumu ambayo tuko nayo leo ameshindwa kuwepo hapa. Kwa hiyo amenituma mimi kuja kuzungumza na nyinyi pamoja na mama yetu. Shughuli iliyotuleta hapa leo ni kulifungua hili tawi. Hili tawi la Bumbwini, kwa jambo ambalo hamlijui, nadhani ndio linaweza kuwa ni tawi bora pengine, kwa sababu moja. Kwanza ni tawi la anapotokea mama yetu mlezi, mama yetu ambaye ni sababu ya sisi kuitwa Yanga, mama yetu ambaye amefanya kila jambo kwa umri wake kutokea akiwa mdogo mpaka kukufikia sasa hivi kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, lakini tujipongeze sisi na tumpe maua yake, kwa sababu ameyafanya haya kwa upendo, kwa sababu alikuwa na shughuli nyingine, angeamua kufanya shughuli nyingine na akaachana na sisi, lakini amekuwa miongoni mwa watu ambao ni muhimu, amesimama mbele kwa ajili ya Yanga mpaka kufikia wakati huu. Kwa hiyo hili tawi litakuwa ni tawi muhimu kwa maana hiyo. Kwa hiyo nyinyi wananchi wa hapa au nyinyi wapenzi wa Yanga wa eneo hili, mulilinde na kulitunza tawi hili kwa ajili ya mama. Lakini wananchi wenzangu, nataka kuwakumbusha kitu kimoja. Mimi leo ni kiongozi ambaye mmenipa ridhaa ya kuwatumikia, kuhakikisha hii klabu kwa kushirikiana na rais, ili tuweze kuifikisha pale ambapo nyinyi mnataka ifike. Lakini miaka mitatu kabla ya hapa, mimi nilikuwa kijana, mpaka sasa ni kijana, lakini nilikuwa mwananchi au mshabiki au mwanachama kama ambavyo mlivyo nyinyi. Ili uweze kuwa na qualification za kwenda kuwa kiongozi kwa ngazi ya Yanga kwa makao makuu, lazima tupitie stage hizi. Kwa hiyo mwenyekiti wa tawi hili, ni jukumu lako sasa kuweza kuwaandaa vijana wa kesho kwa ajili ya Yanga. Hawa vijana watakao kuja kuwa viongozi wanatakiwa kutoka kwenye matawi haya ambayo nyinyi mnayaongoza. Na ndio maana mama hapa, Mama Fatuma, amededicate muda wake mwingi pamoja na mzee wetu almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hii Yanga tunaoifurahia sasa hivi, hawa ndio wameijenga kwa ajili yetu. Kwa tawi hili naomba muenzi hii kitu ya thamani ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Mabingwa na kuita leo, njoo tuone watoto wa Jangwani, sisi ni Yanga.
Pacheco Midundo.
Wananchi, wananchi, ukiona sisi kaanzia benchi usipagawe mtego. Profesa akifanya sabu jiandae utaumia. Siku Mayele akikami
Wananchi,